Nipo na mrembo huyu, tuseme ni miongoni mwa wasanii wapya kwenye hichi kiwanda cha filamu ambao wanakuja vizuri na ni mwigizaji kwenye tamthilia mpya ya Yolanda. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mbona umepoa sana?
Sijapoa, unyama ni mwingi.
Sawa. Kwa mara ya kwanza kupitia SnS watu wanakutazama, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Diva Donald.
Sawa, nipo na Diva Donald na mimi ni Esco Donald. Majina yetu yanafanana kwa wazazi. Hongera sana kwa kazi.
Asante.
Kwenye Yolanda, wewe unaitwa nani humo ndani na nafasi yako ni ipi?
Kwenye Yolanda naitwa Rachel. Nafasi yangu mimi ni mtoto wa kishua, wa kipekee pia katika familia yangu, niko peke yangu. Ni mtoto ambaye napendwa sana, nadekezwa sana, lakini pia nateswa na mapenzi. Mapenzi yananitesa, yaani humu ndani ni visanga, visanga na mimi. Watu huwa wanachukulia watoto wa kishua hawapitii changamoto, lakini tunazipitia. Mimi ni mmoja wa mtoto ambaye pia malezi ambayo nimelelewa baadaye yaliniletea effect, nilikuja kujiingiza kwenye vitu ambavyo watu tu waendelee kufuatilia watakutana navyo. Yeah.
Labda tungependa kujua Yolanda ni kazi yako ya ngapi kwa ukubwa? Nafahamu ni sura mpya kwenye tasnia.
Yolanda mimi ni kazi yangu ya kwanza kwa ukubwa niliocheza kwenye uhusika mkubwa. Yes, ni Yolanda. Yes.
Tukiacha hapo kazi za nyuma ambazo ulifanya lakini pengine haukupewa nafasi kubwa sana ya kuonekana, ni kazi gani?
Uba.
Uliingiaje na pengine wahi kuendelea tena?
Unajua Uba ina uongozi ambao ni mkubwa kidogo. Kwa hiyo mpaka msanii unapokuwa ni endelevu basi it means kwamba zile ngazi zote basi zimekupitisha au zimekuweka kwenye kiwango ambacho kweli unatakiwa kuendelea. Kwa mimi kiwango changu ambacho nilicheza ni hicho hicho ambacho aliniweka. Nakumbuka nilicheza na JB Tesa kipindi JB hajafilisika kama dada wa kazi na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo uhusika wangu ulikuja kukatika kwa sababu haikuwa ni uhusika ambao kwamba watu mnakaa chini mnafanya 1 2 3 kwamba saizi wewe unaingia kwa mkataba huu na huu. Haikuwa hivyo, yes. Kwa hiyo nilicheza kwa part ndogo sana. Yeah.
Safi. Moja ya kitu ambacho tunapenda ni kuona damu changa kwenye industry ya filamu Tanzania. Leo umeingia vile vile kwenye filamu. Nataka nijue nini kilikusukuma pengine kuamua kuwa msanii wa kuigiza. Ulipenda kupitia mtu fulani au tangu nakuwa ni kitu ambacho kipo kwenye damu?
Uigizaji kwangu mimi ni kitu ambacho kabla mimi mwenyewe sijakiona ndani yangu, kuna watu waliwahi kukiona ndani yangu. Kuanzia nasoma, niko shule, kuna watu wengine wanakutabiria, wewe unaweza ukaja kuwa Irene UWOYA baadaye, wewe unaweza ukaja kuwa labda Wema wa baadaye. Yaani ni kitu ambacho kupitia tu lifestyle yangu, yani mtu tu anakuwa anakuweka position fulani bila hata kuigiza. Mimi sijapitia maigizo ya shuleni, sijui, yani sijawahi kufanya practice yoyote, hata kushiriki kwenye vikundi vyovyote sijawahi. Lakini tu ndani yangu ile passion ikawa imekaa. Kwa hata niko chuo nakumbuka zikitokea, yani unajua mtu bwana, kama umeandaliwa kuwa sehemu fulani, kuna vitu tu vyenyewe vinakuja vinakuput kwenye hiyo position. Yes, ukiachana na wewe mwenyewe kwamba nataka basi nipite njia hii, kuna vitu vingine vinakujia wenyewe kwa sababu tayari you are meant to it. Kwa hiyo basi zilitokea tu opportunity za kukutana na watu ambao wana deal na hivyo vitu, inaenda inaenda ukiwacheki. Maana mimi nilikuwa nasoma Dodoma. Kwa hiyo nimesoma chuo Dodoma CBE. Yes, hizo opportunities zilikuwa zikinijia, saa nyingine nashindwa kumove kwa sababu niko Dodoma afu niko chuo. Nika decide, maana hata chuo sikumaliza, nika cut off nikahamia Dar. Yes.
Chuo uliacha kwa sababu ya sanaa?
Ukiachana na sanaa, yani nilijiingiza tu mwenyewe kwenye vitu ambavyo vilinifanya na shika hela mpaka nikaona sasa hii chuo inanipotezea muda. Kwa sababu nilikuwa kama mwanaharakati, yani niko chuoni tayari nitabuni hichi. Maana wakati niko chuo nilianza na makeup.
Chuo na wapaka makeup mimi, watu wanafanya mabirthday wote, yani sijui lakini najifunzia kwenye humo humo mpaka nikaja nikawa makeup artist. Na makeup artist mzuri tu mkubwa Dodoma, na makeup chuo zingine, nabeba begi langu naenda UDOM, napaka watu makeup narudi, nafanyaje, nikawa tu mtu hivyo. Ikaenda ikaenda nikashiriki, nikawa makeup artist wa Miss Dodoma. Yani nilijiingiza kwenye sekta ambazo mimi mwenyewe nikaona hichi chuo kinazidi kunipotezea muda. Kwa hiyo nilivyohamia Dodoma, nilivyohamia Dar ndo nikakutana na hao, nikafanya kazi ndo hiyo Uba, nikashuti nini movie na Chande, kujichanganya changanya huku, mara nimewapaka ma makeup wasanii. Maana mimi hapa nilipo nauza biriani, nafanya makeup, naigiza, yes. Yaani niko kwenye vitu vingi. Hata serikali unaweza ukanikuta nimekaa nimepoa, ukajiuliza huyu anafanya nini huku.
To system.
Mimi najichanganya. Kesho nikikaa sehemu fulani yule ni mwigizaji, nikikaa sehemu fulani wasikie yule ni mjasiriamali, nikikaa sehemu fulani yule ni msanii, yule ni makeup artist, kwa hivyo.
So unajichanganya, wewe tuseme ni hustler.
Yeah, jina lingine hustler.
Kwenye serikali huko utakuwa mtu wa system.
Mambo yani mengi mengi mimi hayanipiti.
So hauna mpango wa kuendelea tena na masomo, kumaliza kupata cheti, kwa sababu pengine muda umepotea bure alafu cheti hauna.
Hapana, cheti ambacho sina ni hicho kikubwa tu cha degree, hivi vingine vidogo vidogo vi certificate nini vipo, eh? Marketing. Yeah.
Unasema watu walivyokuwa na kuona wanasema utakuwa ni Wema baadaye au UWOYA baadaye. So inawezekana pengine urembo wako pia ni sababu ya wewe kuwa katika filamu au ni vipi?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Alafu hicho kitu kinaendelea mpaka sasa hivi, huwezi amini. Naweza ukawa uko set unafanya kazi fulani. Yaani ukishamaliza tu ile kati wameshusha kamera unasikia wewe. Wengine wanaweza kukwambia acha kupita labda kama Wema, mwingine anakuambia wewe Wema wa Irene Uwoya akikuona atakuzima. Na kama unauliza kwa nini anizime? Unapita mule mule, yani ni kitu ambacho watu wanaviongea. So mimi naviongea, wananipachika wao wenyewe kwamba wewe unapita njia anazopita Wema. I don't know, maybe sijui lifestyle au the way nilivyo au ninavyoongea, wengine wanadai ninavyoongea, wengine wakinitupia kwa Irene Uwoya wanadai macho sijui, kwa vitu kama hivyo. Kwa mimi najiona niko mimi kama mimi, lakini ndio hivyo watu sasa.
Pengine sauti ya Wema, macho ya UWOYA.
Huenda.
Hebu angalia watu kule wenyewe. Una mchanganyiko wa vitu hivyo, sauti ya Wema, macho ya UWOYA. Na rangi pia umo sio? Wengi ambao wanakuja katika filamu au tamthilia wanaanza vizuri, wanapata majina, lakini nafika time mnapotea, ile consistency inakuwa haipo. Wewe kwa upande wako kama Diva, mpango wa kumaintain kwenye kazi yako ya uigizaji mpaka kufikia pengine, mbona mfano kama Johari ameweza muda mrefu sana tangu Kaole mpaka leo yupo na anafanya. Umejipangaje kumaintain hiyo nafasi yako ambayo pengine utapewa na Watanzania?
Ku maintain mimi kiukweli kila ninachokifanya namshirikisha Mungu. Yes, namwamini Mungu kwa kila ninachokifanya mimi lazima Mungu awepo mbele yangu. Ya, kwa mimi nawaahidi tu kupitia Mungu, kupitia imani yangu, mimi nitakuwepo na nitaendelea kuwepo. Yaani uigizaji mimi ni kama biashara nyingine. Kama wanavyomuona Bi Mwenda kabla hajazeeka mpaka amezeeka yuko vile. Na mimi ni uhai tu na uzima. Mwenyezi Mungu akinijalia hivyo vitu basi hakuna kinachoshindikana.
Sawa, moja ya changamoto kubwa kwa mabinti warembo kwenye tasnia, iwe ni muziki, iwe ni filamu, ni rushwa ya ngono. Mtu pengine akupe cast, lazima labda utembee na producer hiyo nafasi. Kwa upande wako, wakati unaanza harakati zako pengine hizi, hiyo changamoto ilikutokea na pengine kama ni kweli uliwezaje kuikabili?
Kiukweli hizo changamoto zipo, zishawahi kutokea, lakini namshukuru Mungu sasa hivi utandawazi kidogo umekua kuwa. Kwa hiyo ukiachana na wao wenyewe kukutaka maproducer, mimi naweza nikawatetea au madirector, ukiachana na wao wenyewe kukutaka, Ukiwa una kitu unajua sasa hivi kwamba mimi nina kitu, anaweza akaeka ile kukutaka pembeni akakubeba wewe kwa sababu ya kitu chako. Hizo changamoto nimeshakutana nazo kabla hata sijaanza, niko Dodoma, mwingine anakuambia njoo, njoo panda basi utafikia kwangu utashoot. Yaani tayari hujaniambia kwamba unanitaka, lakini wewe ya kufikia tu kwako mimi tayari. Yes, na mimi ni mjeuri, yaani mimi nimenyooka. Kama kitu ninakitaka ninakitaka, kama kitu sikitaki ni sikitaki. Kwa hiyo mimi na niliu zangu zote, mafanikio yangu yote au hatua zangu zote ninazopita, zipo ambazo zishawahi kukwama, zipo. Kuna kazi moja itatoka nahisi mwaka huu. Hiyo kazi nilienda kushuti, almost nilikaa kama mwezi mzima niko set, lakini sikushuti kwa sababu ya changamoto director kwa ananitaka. Director kwa anataka mimi nifanye kitu fulani ndo niweze kushuti. Iliniuma, ilinikata, yani ndo niliona kama ndo cha maana. Zingine zote nilipangua. Zote nilipangua, director akinitaka namwambia director tufanye kazi moja mbili tatu kwanza, au mwingine atafuata baadaye. Kwa hiyo director anakuwa na moyo, yani kama unakuwa umemdanganya fulani. Kwa hiyo mtafanya kazi yenu, ukimaliza vizuri, ukimkataa mimi tayari nishashoot. Kwa hiyo hiyo sasa huyo nafika set. Siku ya kwanza sishoot, wanashoot wengine, siku ya pili sishoot, watatu. Vipi? Advance nishapewa. Imeenda, imeenda, imeenda. Vipi mbona mimi sishuti? Kuna moja ya changamoto zinawekwa ambazo sawa unaweza ukazielewa, lakini pia unaweza usizielewe, lakini mahusiano yanahusika hapo katikati. Drama za mahusiano, njoo ufanye mazoezi nione kama uhusika wako utaweza. Wewe umenitoa Dar, umenipeleka mkoani. Ina maana uwezo wangu mimi huufahamu mpaka utake kwamba nije unifanyishe mazoezi ya mimi peke yangu ndo uone kiwango changu. Mpaka unanitoa huku ulijua mimi naenda kufanya kitu fulani. Okay, ule husika, of course husika nilikuwa napewa alikuwa ni wa main. Yaani husika ambao ni mkubwa, lakini sasa mtu anaona kama nikikupa huu main na yani kirahisi rahisi hivi from nowhere, naona kama yes, yani anaona kama nimefaidi sana. Kwa hiyo nikaekewa changamoto zilikuwa nyingi kuanzia siku ya kwanza, ya pili, mara kufungiwa mlango, mara sijui kufanyaje, yani vitu ni vingi huko set, yani ambavyo havielezeki. Kiukweli nilivumilia mpaka muda wa makubaliano ulikuwa umeisha, maana mimi nilichukua hela hata kama sikushuti. As long as tulikubaliana kwamba utakaa siku fulani, siku ngapi, hivi na hivi, basi mimi nilihakikisha hizo siku nimemaliza, sikushuti na hela yangu nilipewa, nikarudi. Yes, producer alijaribu kunielewesha, nikamuelewa hivyo, lakini mpaka leo hiyo kazi sijafanya na sidhani kama nitafanya. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo kwangu mimi ilinitesa.
Uliweza pengine pia kuikabili. Hongera.
Asante.
Maana wengine hawawezi kuweza kuvuka huo mtihani.
Kweli.
Watu wanaamini pengine ukiwa ni msanii una muonekano mzuri, pengine nyuma kuna mtu ambaye anakusupport kwenye kila kitu ambacho unakifanya, labda mwanaume na vitu kama hivyo. Kama unaye mtu, yeye nafasi yake ikoje kwenye kukusupport? Anakubali pengine uende site ukae hata wiki, wivu hana au ni vipi?
Hakuna mtu nyuma yangu anayenisupport. Yes. Hakuna mtu mwenye sauti juu yangu wala mtu yoyote yule. Ni mimi mwenyewe na kichwa changu na ubongo wangu, najua nini ninataka, nini nakifanya. Hamna mtu yoyote ambaye ananiambia sasa wewe Diva, mimi nakupa 1 2 3 inabidi utulie. Hicho unachokifanya sio kitu, hapana. Na ikitokea namna hiyo hatuwezi kuelewana.
Watu ukienda site fresh, labda akiona sini za mapenzi na mshikaji pale, anachukuliaje?
Kiukweli mimi nachoshukuru DSTV imeangalia maadili sana. Kwa kitu ambacho nimeweza kukicheza ni mimi, hata mimi mwenyewe nimeona kina madhara kwangu. Yes. Na sichezi movie ambayo najua kabisa hii itaniletea, hata sio tu kwa mpenzi wangu, kuna wazazi, kuna watu wengine. Yes, nimeshagoma sana movie za hivi. Nikiambiwa sijui wewe inabidi umkiss, sijui ufanyeje, na goma. Hizo ndo zinafanya mtu utrend sijui nini, sitaki, acha ni.
Ndo uhalisia.
Hapana, sio uhalisia. Ni maigizo.
Brother, njoo bwana, njoo na kiti hapa.
Ngoja nimuulize huyu jamaa, ubaki huyu ndio mpenzi wako? Huyu jamaa ndio mpenzi wako kwenye Yolanda. Kaka vipi?
Safi, niambie.
Wema.
Kama kawa.
Nipe kidogo experience ya kucheza na huyu bidada akiwa kama mwanamke wako kwenye Yolanda.
Sio mchezo. Ni jambo ambalo kikweli ni kubwa sana. Oh, ukimtazama mwenyewe unamuona lakini vizuri. Ya, iko vizuri, iko vizuri na kikweli hata tunapokuwa tunacheza kwenye sini zetu tunajenga kitu fulani ambacho naamini hata wakifuatilia watazamaji kwenye tamthilia hii ya Yolanda nafikiri watafurahi sana. Yeah.
Kwenye maisha ya kawaida ikuletei shida kwenye mahusiano yako, labda akiona mtu wako anacheza na mrembo kama huyu, najua wivu upo kwako, ikoje hiyo? Maana yeye ameelezea, kwa upande wako ikoje?
Kikweli inauma sana kwa sababu kuzingatia binti mwenyewe unamuona, lakini la pili maokoto yapo kama kawaida. Kwa hiyo unapoona kama atakuteleza, atakukimbia hivi, maokoto yako atakupotea, lazima kidogo ushtuke, na kikweli inauma sana. Yeah.
Ikuletei shida kwenye mahusiano yako wewe, kwenye uhalisia, mtu wako akiona unacheza na mrembo kama huyu?
Shida ipo kwa sababu watu wengi wakidhani kwamba kitu ambacho wanakiona kwenye TV ndio kipo reality, kwamba kweli wale ni wapenzi. Ila tu niwaambie kwamba ile ni movie au series, tuna act tu, tupo kazini, lakini Rachel kama Rachel ana maisha yake na mimi pia Robi kama Robi na maisha yangu. Yeah.
Robi hajawahi pengine kuleta vitu fulani hivi ukaona kabisa mbona anavuka mstari huyu? Simu za usiku haziiti kweli?
Huwezi amini hatujawahi hata kuchati.
Wala namba za simu hamuna?
Namba za simu nahisi ninazo. Ninayo namba yake ila sijawahi hata siku moja kumpigia wala yeye kunipigia. Maongezi yetu yanaishia seti.
Tunasema tunazingatia kazi.
Yeah, kazi kwanza, mambo mengine baadaye. Yeah, unajua unapokuwa kazini basi mnafanya kazi, muda ambao wa kufanya mambo mengine basi kila mtu anachukua nafasi kwa ajili ya kufanya mambo mengine pia. Yeah.
Sawa bwana. Kwa hiyo kwenye tamthilia ile huyu jamaa ni king'asti wa Uswazi. Bibi mtoto akishua anachukua hela za mshua anampa jamaa pale ili ateleze vizuri, au sio? Sawa. Cha mwisho tunamaliza cha kuongea na watazamaji, mashabiki zenu, una lipi la kuwaambia?
Nawaambia tu wanipokee. Kama hawajawahi kuniona au kunifuatilia kwa ukubwa, basi tamthilia ya Yolanda itawafanya wanijue mimi ni nani na wanione vizuri, wajue kipaji changu. Kwa hiyo waendelee tu kutusupport, mambo mazuri yanakuja. Ndio kwanza tumeanza.
Sauti ya Wema, macho ya nani?
Macho ya kwangu.
Macho ya UWOYA. Asanteni.
Asante.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.